Yani nilitafuta watu wa kunifuga rasta nikakosa, nikaona Njau kwa sababu napenda kukuwa mrastaman. Unajua mi nikizeeka nitakuwa mzee wa I will be an elder, Kikuyu elder. Nitakuwa kama wale Mau Mau. Unaona Mau Mau? And I will build myself as a hut. Hut ni ile nyumba ya loud. Then I'll be giving young generation advice. Mi nitakuwa yule sasa, wanaona wale wa Kikuyu wale konk kwa nyumba yangu unakuta kila kitu ya Mkikuyu. I will be that kind of man sasa nikizeeka, na ndio maana nataka nikuwe na nywele hizo nywele za rasta. Nataka nikuwe yule huyo mzee, na kusema ati nitakuwa na rasta si kusema nitakuwa kimaramari, hapana. Hiyo kuna meaning yenye nataka nikuwe na hizo nywele zenye nimesokota ikuwe rasta. Kwa sababu napenda kukuwa na marasta. Hapa naonaga naweza kuwa na kipara hapa, unaona hapa naweza kuwa na kipara. Kwa hivyo nikianza kulea rasta nikiwa saa hii, ikifikisha miaka 100 sitakuwa kubwa, sitakuwa nono. Na mimi napenda rasta. Ndio maana sasa nikaona hii kwa nija huu naweza fuga rasta. Naona sasa hii nywele yangu ni kubwa na nimeikata mara mbili, kwa hivyo nisipokata itakuwa kubwa. Na bado sijaanza introduction sababu nataka mkuje hapa tuongee, and I have to talk and start saying hi guys, mambo vipi? Kama kawaida, huyu ni Njau wa Qatar, the only Kenyan who have the biggest channel here in Gulf country. And today hapa kuna mtu naona kama namjua wewe, naona kama nakujua wewe. Wewe sio Virginia, hiyo picha yako inakaa familia, ndio maana naona unani watch. Umejishika kichwa hivi kwa profile yako, alafu umeinua nini, uko na belt ya white. You look familiar on TikTok. Mi najuaga watu, usiwaga sisahau watu. Nikikuona mara moja hivi waga sikusahau. Kwanza ukue ati wewe ni unakuaga na comedy. So today sasa nimekuja kuambia mambo ya kazi sasa haraka sana, kwa sababu kuna watu tumegojea mugithi kama mimi. I am a mugithi rafa, ndio maana nataka nikuwe wa Mau Mau. Mimi nitakuwa Mau Mau Kikuyu original elder. I will be an elder. An elder always is wise and he always tell the truth. So I will be that Kikuyu elder. So Six Alpha jao 100K haiwezi kubali. Six Alpha, Six Alpha, unajua saa hii wacheni kwanza niwapee story kidogo. Saa hii kuna mtu amenitumia message kwa WhatsApp saa hizi tu. Nilikuwa nimwangalilia visa ya mtoto wake. Kumwangalia visa ya mtoto wake ilikuwa genuine na ilikuwa okay, ilikuwa imetoka. Sasa visa ya huyo mtoto wake ime expire, ni ya huku Qatar. Eti kwa sababu unajua huyu mtu amelipa 120. Wacha niwaambie ukora venye inakuaga, na hiyo ndio kitu huaga inaniuma sana. Unaona hii 120 mnatoaga ya commission, hii ndio inakulipia ticket na hii ndio inakufanyia clearance kwa embassy na kwa riba. Haya, kama hii pesa ndio inakununulia mpaka ticket hii 120, mwenye anapiga simu anakosea. The one who is calling me is doing very bad, kwa sababu najua unajua unadhani ati nitachukua simu. Sitachukua juu ndio natumia. So ndageithĩka mũndũ wa nyũmba. So ananiambia eti agent amechukua 120 lakini anasema kampuni haikutuma ticket. Haikutuma ticket aje na hii 120 ndio inakununulia ticket? Wakenya muache kuibiwa pesa, muache kukoniwa. Na niliwaambia mkitaka kufanya kazi mzuri mfanye na mtu ako huku mwenye anajua mpaka kampuni yenye mnakuja. Regency ni kampuni kubwa sana huku Qatar. Acha niwaambie kama mnataka kujua, hiyo ndio kampuni yenye mnakuja nayo. And it's a very big company here in Qatar. Na ndio inataka 700 People from Kenya, both genders, they need 30% of women, which is 200 and 200 and k. Oi. So mnifanyie hesabu, acha niwafanyie hesabu. 30 divided by 100 multiply by number 700. That is hizo cancel. Unachukua 210. Hii ilikuwa chopi. Hiyo masababu ya percentage. 210 ladies. Balance wote ni wanaume. So sasa tuende straight to the point. Huyu mwenye anaongea mambo ya Rangers, nani amesema Rangers? Nimesema Regency, sijasema Rangers. You must learn how to listen. Stop coming with your own words. Ati sasa unataka kuharibu. Mimi hakuna mahali nimetaja Rangers. Rangers hata si ni type ya pikipiki. Ford, ni Ford Ranger. Mimi nimesema Legend. Regency and it's a very big company. So thaa nyumba. So what I want to tell you, there is interview on date 28 to 1st August. Hii interview before mlikuwa mnalipa ati registration before ati ufanye interview. Hapana, hiyo kitu haiko, hiyo ni X. Unaenda we jipeleke tu na passport. Enda tu na passport hivyo tu jipeleke. Interview haufanyishwi na agent. Interview unafanyishwa na the owners. Wanatoka huku Qatar on date 27 na wanafika, mnaanza interview date 28, 29, hii mwezi ni ya 30 ama 31 mpaka 1st August. Hao mnafanya na wao interview one on one, hakuna Zoom ati unaambiwa ati we will call you back. Hiyo ni one on one. Na kama ukifika huko hutakuta hawa watu wenye nawaambia wamevaa nguo za white. Unajua hao wanavaa nguo za white. Kama hutapata watu kama hao, ujue kama hutakuta wanaweza kuja kwa sababu wako on free country na kuna baridi, wanaweza kataa kuvaa hivyo. Lakini kama hutakuta watu watatu wanakufanyia interview Waarabu, ujue mimi nakudanganya na hiyo si interview ya ukweli. Lakini ukifika huko upatane na wenye wanakufanyia interview ni Waarabu watatu, utakuwa mpaka na security, kwa sababu ni kazi hii, si kazi ya ujinga, hii ni kazi ya ukweli. This is a big job. 700 people from Kenya, that is a very big job. A very big job, kwa sababu nimwambia it is a very big company. Mimi naijua iko huku. Na hata wewe nitakutumia mpaka link uiangalie kwa Google, ukiwa huko utaiona. It's a very big company na nataka hawa watu. Na niliwaambia the reason why wanataka watu wengi. Kenyans kwa security, you are very best. Mko na mwili poa and you are, nyinyi ni watu wamesoma. Na mkumbuke World Cup inakuja and there will be a lot of nationality, and this nationality they need somebody who speak fluent English. Si mtu anaambiwa do you know what it is, alafu unaanza kusema me no no. At least you have to understand and you know how to answer. And that's why they know Kenyans are very smart. Ladies and gentlemen, you are very smart. Na mimi huwaga na wa big up. Hata tukiongea Kizungu broken, we are smart. Ni venye tu lazima we have to come together and speak this broken English as together. Kwa hivyo hii interview kuenda hakuna kitu unalipa. Ukienda uchaguliwe, utaenda kusign offer letter. Maybe I don't know, after interview. Uenda usign offer letter kwa sababu utaambiwa where you have the qualification, fit is okay, English you are venye utafanya hiyo nini interview uambiwe umepita. Ukiambiwa umepita, utaenda kusign offer letter. Offer letter utaona, usome hizo details zote. Kama unataka kupiga picha unitumie, lakini kama mtakuwa wengi hiyo kazi naweza siwezi wa promise, lakini hata watu mkituma kwa group, at least hizo group mbili nimetengeneza, it will be easy for me to answer you. Niwaambie yes, this is the offer letter, sign this one, approved from me. Ukisign offer letter, sasa from there ndio utafanya hizo registration. Ukifanya medical unalipa half amount, visa yako itoke. Ikimalizika unamalizia pesa yako. Na the reason why mnalipaga after medical half amount, kwa sababu watu wengi hata nyinyi mnajua, na hata kuna wengine wananiwatch hapa, tunawatolea visa. Hata kuna mmoja anakuja anajua hivyo. Tunawatolea visa, mnakataa kulipa pesa. Mnaanza kusema story kwa sababu already tumetoa visa na huko umelipa kitu. Mnaanza kutoa story, huu kunaendaga hivi, kunaenda hivi. Hiyo ni hasara tupu. Lakini ukiwa huwezi kuwa umelipa registration yako ya 5000 alafu umelipa half amount alafu ukatae kulipa hiyo pesa ingine. Huh? Unasikia?
Alafu ukatae kwa hiyo pesa hiyo ingine. So nikawaambia commission, hata watu kama wewe ni security na uko huku Qatar, hebu waambie ile pesa ulilipa na usidanganye watu. Commission ya security inakuwaga 120 most of the time, and most of the security 90% wamelipa 120. Na tusidanganyane hapa eti ili tuharibiane. Ukikuja huku unaanzaga kuchanuka, unadhani unaanza kukuja na stori zako za kudanganya watu, kwa sababu labda hutaki mtu mwingine hata wa neighbor yenu asaidike. Unajua kuna watu wanatakaga mimi tu ndiye niko huku. Hapana, we have to komesha hii kitu. Lazima kila mtu akuje huku a benefit. Huku kuna dosi wadanganyagi, akia nani si wadaganyi. Opportunity ni ku create. Try to create opportunity to people. Wenye wanasema ati unaibiwa, unaibiwa aje? Kama umeibiwa unaenda kucomplain kwa polisi. Polisi they will follow. Na niliwaambiaga kitu moja, if you want to send your money, tuma na M-Pesa ukuwe na evidence. Uache kuona kama unaenda kuibiwa pesa yako huko. Huwezi ibiwa. Sasa unaibiwa pesa ya nini? Na kazi mtu mwenye hiyo agent ameenda akaregister, inajulikana mpaka na serikali. Kwa nini akuje kuanza kuibia Wakenya hapo? Wale watu niliwaambia wanaibiaga ni broker. Broker atakuibia kwa sababu utamtafuta na hutakosa. Na by the way, kuna kitu nataka kupatia watu warning. I want to give people warning. Na hii nawapatia kwa kujitolea na Roho Mtakatifu na roho moja. Hii warning nataka kuwapatia ni mtu mwenye masikio asikie na mwenye hana masikio asisikie, kwa sababu nawapatia warning ya kuwasaidia kama Wakenya. Kuna watu wanaenda vacation. Mtu ukiwa Qatar unaenda vacation ama unaenda wapi? Alafu mtu anagojea ukiwa umebakisha siku moja, anakwambia umununulie line ya Safaricom. Ukienda kununua line ya Safaricom Kenya, huyo mtu anakwambia, anakuuliza kama ni yako, unasema unanunulia mtu mwingine. Anakwambia lazima uregister na ID yake, lazima akue hapo. Watu wa M-Pesa anakwambia hivyo. Lakini anakwambia huwezi nunulia mtu mwingine laini na ID yake kama hayuko hapa. Kwa hivyo unasema wacha nimnunulie tu laini ya M-Pesa na ID yangu kwa sababu ni beste, mimi narudi wapi? Qatar. Niende nimpatie, yeye akifika atatupa, yeye naye wakati ataenda atanunua laini na ID yake. Wacha niwaambie, hii Qatar ama wapi hizi country kumekuwa na wakora wengi sana. Wanakufanyia hivyo kwa sababu nimeona watu wakilia, na mimi nataka kuwaambia zile vitu zinakusaidia. Naona watu wengi wakilia, unaenda unanunulia mtu laini na ID yako, alafu anakuja huku kuanza kukoni watu. Anakoni watu, anakoni watu, lakini hata wakienda kuangalia ID, mwenye anatumiwa pesa inakuja tuseme ni mimi. Mtu amenunua laini na ID yangu na wengine mimi ndiye anatumia. Kukiwa na complain, mimi ndiye nitashikwa na polisi kwa sababu laini si inaonekana ni mimi, transfer yote inakuja jina yangu. Kwa sababu kuna watu wameanza kuibia watu hiyo design. Anakudanganya niletee laini kutoka Kenya, unanunua tu na jina yako. Kwa sababu unaona asi ni best, wacha nimnunulie na jina yangu, yeye akitumia ataenda kurudisha. Hawa wana take advantage, wanaanza kukuibia. Nimeona watu wengi mpaka Saudi Arabia, maconmen wanaibia wa Kenya hivyo. Wewe unaumia kitu ambayo hukufanya, lakini wewe ulijitolea na kununulia mtu line. Mtu wa kwanza kushikwa ni nani? Si ni wewe, kwa sababu laini inatoa jina yako. Mujichunge sana mwenye unanunulia laini ya M-Pesa, ati niletee laini ya M-Pesa. Kama hakununua achana yeye. Kama mtu wa M-Pesa hatakubali kununua na ID nyingine, na ID ya ama ya mama yake ama baba yake. Kama anataka kununua abie baba yake anunue ama mama yake. Ili akiiba aibe na jina ya baba yake na jina ya mama yake, lakini si yako kwa sababu ni best yako. Don't allow to be taken that advantage, and that is a very very serious thing I want to tell you when you wanaenda vacation, kwa sababu kumekuwa na watu, kumekuwa na hii shida mingi sana. So nilikuwa nasema hivi, nataka kuwapatia direction ya hii interview. Interview inaanza date 28 this month July, inamalizika 1st August. Iko pale Third Queensway House, Third Queensway House, located in Kauda Street, room 540. Located in Kauda Street, room 540. Ukifika huko, kama utataka kusema ni Njau wa Qatar amekutuma, it's okay. Usiposema utaenda kupata watu wengi huko na utalipisha more than hiyo pesa. Kwa hivyo afadhali uende useme nimetumwa na Njau wa Qatar. Na hata wewe ukienda hiyo ofisi, niletee jina yako kwa group. Enda uniambie nini nilienda interview, kuja na jina yako hapo, passport yako, nitawaandika kwa list.
Nyinyi wote mwenye umeenda, mimi nitakuwa nikifanya follow up pale kwa group. Mnajua venye tunafanyaga watu wenye wamekuja huku already. Mnajua venye tunakuaga na hiyo follow up. Salary watu wanauliza sana. Salary ni 1600 Qatar riyal. Free transport, free accommodation and food provided. If you have experience, unajua kwa hiyo interview wataona huyu mtu he is more experienced. If you have that experience, ukifanya interview, your salary will end up to be 2000 Qatar riyal. Free transport, free transport, free transport, free transport and free what? I forget. Free accommodation. Hiyo accommodation unapeagwa mpaka kitchen ya kupika kwa sababu you eat what you want. Unapeagwa accommodation ya kupika. Kila kitu iko kitchen iko ya kupika, si eti unaenda unajua una struggle utapikia wapi hata ama utanunua unatatoa gasi wapi. Life huku mambo ya kukula inakuwaga ni rahisi sana. Hiyo tusidanganyane. Commission always ni 120, na hiyo 120 ndio inakununulia ticket kutoka kwa agent kama ananilipa, kwa sababu unajua siwezi fanya kazi ya lipe ya bure, atanilipa hata kama ni 1000. Hiyo pesa ndio itakufanyia clearance. Kwa nini tusidanganyane ati silipwi? Kama ninalipwa ninalipwa, kama silipwi silipwi. Akisema atanirudishia shukrani, si atatoa kwa hiyo tu pesa. Lakini si mimi bora usaidike. Mimi nataka usaidike. Ukisaidika hiyo ndio furaha yangu. Na niliwaambia nitakuwa nikiwaangalilia zile job, najua hiyo ni kitu guaranteed. Hakuna mahali unaenda kuteseka. Kitu guaranteed ni mimi niko huku, niko kwa ground najua. Sio kitu ya ku... Na mtu mwenye hii agents ni ex Qatar, alikuwa anafanya huku kazi ya Qatar. Huyu mwenye agent, huyu ni mtu amekula shida huku na sisi. Huyu ni mtu amekula shida, anajua maisha ya Gulf. Huyu ni mtu ametembea Qatar, anaijua yote. Hata ukimuuliza street gani anaijua. Kwa hivyo si mtu ameenda tu akafikia acha nifungue agent, anajua life ya Gulf. Na mtu kama huyo ni mzuri sana kwa sababu anajua struggle yenye unaweza pitia. Na hii kazi ni ya wasichana na wanaume. Kwa hivyo wenye wasichana wenye mlikuwa mna shida mkiniuliza kazi ya security, mlikuwa wengi sana. Na ndio sasa hii opportunity imekuja. Take this opportunity, enda nayo. Enda na hii opportunity kwa sababu kazi huku itakuwa mingi. Na nimewambia tunaelekea World Cup iko huku 2022 next year. Take that advantage, kuja huku ufanye uchape job. Na niliwaambia you are just making a way. This 120 yenye unalipa, unajua ukilipa hiyo hutailipa tena. Ukilipa hiyo ni hiyo ni breakthrough. Ukilipa hiyo ni hivyo. You are just making a way. If you make a way to enter here, utakuwa ukienda kama mtalii. After one year ukijisikia kwenda nyumbani, unalipa ticket ya kwenda na kurudi. After 2 years unalipiwa na kampuni according to the rule. Yeah. And if you come here, if you want to know your right, I am here. I know how to teach people to know their rights. Watu wanauliza, commission 120. So mimi sitakagi watu wakipitia mashida. Haya, hii kazi ya security mostly kwa sababu kama mkipelekwa airport, unajua ukikuja kampuni mtapelekwa labda uko department hii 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 hii, kunategemea 8 hours. Wacha niwaambie sheria ya Qatar. Sheria ya Qatar inakuaga na hiyo iko mpaka kwa constitution ya labor. Sheria huku inakuaga a staff must work not more than 10 hours, not unless there is agreement aongeze 2 hours. Na kama unataka nikutumie hiyo screenshot, nataka ujue me I know the right of you people. Hiyo inakuaga imeandikwa on section 1 of 2017. Section 1 of 2017. Hiyo iko kwa know your right that any domestic worker should work not more than 10 hours, but he or she can extend if there is agreement, but not more than 2 hours. Kwa hivyo 12 hours. Lakini hii kulingana na agent ameniambia ni 8 hours. Na tena vitu kama hizi utajionea ukisign offer letter. Pale kwa offer letter Wewe utasoma offer letter. Usienda kuchukua tu offer letter usaini. Na ndio maana nawaambia ukienda kwa agent ni vizuri sana, kwa sababu broker mnaenda naye kusainia vitu zingine airport, hata hujui kenye umesign. Ni unajua hiyo ni vitu ziko, hata nyinyi mnajua. Watu wengi wanasainiaga wakienda airport, unapelekwa bio bio, unasign kitu hujui, unasign zingine zimeandikwa na Kiarabu, unasign tu kwa sababu alikuwa na haja na pesa. Sisemi broker ni mbaya, kwa sababu pia wao wanatafutiaga watu kazi, lakini at least ukue genuine broker. Kama ni broker ukue. Unajua there is difference between me and broker. This is my platform, this is my TV, and I have the right to advertise anything because this is my channel. So me, I am doing advert. This is an advert and I'm doing advert of what I know. Mimi niko kwa ground najua. And I'm taking advantage of helping many more Kenyans as I can when I'm here in abroad. Because one time I will go back to country, nitaambia watu nini? Nilisaidia watu wangapi? Kwa sababu nilikuwa na Facebook na YouTube, nilisaidia watu wangapi? Hiyo platform niliitumia aje kusaidia Wakenya? Tusaidie Wakenya. Na ile siku kutakuja kazi ya free bado, kwa nini nisikuambie kuna kazi ya free? Si hata Saudi Arabia kuna kazi zilitokea za free na bado huyo mtu alienda hakuongea sijui venye kulienda. Watu wanauliza 1600 ni pesa ngapi? That is 46,000 Kenya shillings. And you are, ukilipa hii 120 yako, within 3 months utakuwa umerudisha pesa yako. So wewe unafungua tu njia ya kukuja. Ukifungua njia tu ni hivyo mambo yote imefunguka. Sisi tukikuja huku tulikuwa tunalipwa 1500. Believe me not, 1500 ndio tulikuwa tunalipwa. And that was 2015. 24, tuseme ni 2015 kwa sababu ilikuwa ni hapo tu nini mwishoni for 2014, 2015. Yani tuseme ni kama hapo 1500 na tumesurvive mpaka wa leo 2021. Na kwanza saa hii unataka kurudi Kenya na hii kuna next year kuna nini? Kuna uchaguzi. Badala ukuja huku kuna mpira. Hata wewe unataka kukaa wapi? Kujeni huku watu 700, kujeni mupoteze kura mkuje huku tukae huku. Na tutazidi na kila kitu kitakuwa sawa. Commission ni gapi? 120. Oh, sorry. Watu wananiuliza agency ni gani? Oh, nimesahau, nilikuwa nimesahau kuwaambia. Pole pole. Nimesema ni PGA, PGA Manpower. Acha nijibu huyu. Reply. PGA Manpower. Poleni kwa hiyo, ni mtu amepiga. PGA nikamkata. Ndio hiyo. Hiyo ndio agency. Agency ni inaitwa PGA Manpower. Na the owner anaitwa kama mimi Peter. Peter, Mr. Peter. Anaitwa kama mimi na alikuwa anafanya huku kazi Qatar. Na hii kampuni ni kubwa venye nimewaambia. Kwa hivyo watu wangu, agency is a very big company. Na watu wanakuja. Nimewaambia ukienda interview ukute hakuna hao watu watatu nimewaambia, usifanye hiyo interview, ujue is a scam. Lakini ukifika upatane na hao watu ujue hiyo ndio ukweli wa mambo. They need 700 people. 700 people, they need 30% of girls. Hiyo ndio chances zimepeanwa. Kwa hivyo tukipata wasichana 210, hao wengine wote balance ni wanaume. Kwa hivyo wasichana mlikuwa mnatafuta kazi ya security, ndio hiyo imepatikana. Hiyo hata nyinyi wasichana mnakuaga na free, mnakuaga na day off. Especially Friday sana sana mnapeagwa day off. Haya, kuna kuaga na one day off. Alafu accommodation kunayo, you are allowed to go mini mini zako, alafu urudi idhaa yenye mtaagree sasa na manager wenu ukifika huku. Take this advantage, don't lose this opportunity. It's a very golden opportunity. 700 Kenyans of you, they have been provided jobs. Kwa hivyo msitupe hiyo opportunity, muichukue, kaeni nayo, enda hapo, Wewe wacha kushinda ukifanyia hesabu ati agent atapata pesa gapi. Jifanyie hesabu, ukikuja miaka 2 utakuwa umepata pesa gapi. Jifanyie hesabu kwa contract, kwa sababu visa inakuwaga ya miaka 5. Hiyo miaka 5 utakuwa umetengeneza pesa gapi. Let us not think be inside the box, let us think outside the box. It is really matter to you and to your family. Kwa hivyo tusifikirie tu hapa tu, tufikirie beyond. If you think beyond, don't usinifanyie hesabu ati mimi nitapewa pesa ngapi. Usifanyie agent hesabu ati akinilipia ticket na nifanyie clearance na alipe kama atalipa jao na alipe nini hizo nini ofisi yake, ataachwa na pesa ngapi. Usimfanyie hesabu kwa sababu pia yeye he used money to make money. Hata wewe use money to get more money, and that is life. Na hii Kenya ama wapi, wacheni kugojea vitu za bure. Vitu za bure hazinaga nini, vitu mingi za bure they don't last. So use money to get money, because you will keep working on it and you will respect what you spend. Kwa sababu hiyo ni kama biashara umejifungulia, nimetumia hii pesa, wacha sasa niende nikaifanyie biashara. Kifanyia biashara ni kusema aje? I will work for 2 years and I will see what I will gain. And remember, ukikuja huku, that will not be the end of that salary. It always increase, and that is according to the rule that your salary must increase after every 1 year. After every 1 year your salary always increase. Kwa hivyo usizani tukikuja na 16 itazidi kukua 16. No, you have the right to complain that your salary should be increased, and if you know all these things will be much better. Unaweza kuja huku and by the end of your contract ya 5 years ukuwe unalipwa mpaka 3,000 according to your work. If you come here, don't work hard, work smart. If you come here, stop arguing, be smart, know how to handle things, because everybody have a pressure and there is always a peer pressure in this life. Kwa hivyo, know how you talk to people, know how you handle things, and don't be a hypertension kwa sababu unaambiwa kitu and you want to fight back. Let it be a warning. If you want to succeed and if you want to make it here in Gulf, you must be a cool-tempered guy. You must have a very high understanding, and you must always know you are right. If you know you are right, that is what matter, and that's what give them fear, because this guy is very smart and he know he's right. And if you know you are right here in Qatar, I promise you, nobody goes above the law, because they care about each and everyone. Qatar is a very good country, I assure you. This is a very good country. There is no corruption. Hiyo sahau kabisa. They know that we are foreigners and we need our respect, because we are here to work, to earn, and to make their country also grow. Don't think that they make money alone. We play a very big part for this country to grow, because they don't see us foreigners, they see us as a business partners, because we do a lot. What he can't do, I can do, and the business grow. That if I work in a restaurant, that restaurant cannot learn without me. They need what I do. They need somebody else what he do, he or she. So we do business. And because I use the money to make more money, even you have to use money to get more money. Stop thinking about keyboard warriors. They wenye wamejaa huku Facebook wakisema Njau wa Qatar is a broker. Yes, I'm a broker, but remember, this is my platform and I have the right to advertise. Am I the only one who advertises things? No. You choose what you like to advertise, and I advertise about jobs. And after, if you come to Gulf, because I don't want you to waste your money, I will advertise about plots. Hiyo ndio biashara mbili inapelekana. Sasa hizi siwezi kupewa kazi ya kuuza mafuta, ati mafuta ya kupika chakula, na ile kazi nafanya ni hii. Hapana, nikiwa huku Gulf, this is the only best thing I can do to Kenyans. I advertise jobs, then after I advertise plots. What is more important, they must be very genuine. Genuine agent and genuine agent wenye wanauza mashamba. That's all. Because we need to invest our money. That is very, very important. We need to invest our money. Sababu pesa ukiweka hapa hakuna kitu inafanya. That is a stagnant money. Watu wa business, Hakuna kitu inakusaidia nini. But if you use some small money and put it in business or you buy hiyo kashamba kidogo hivyo, you are making your life much better for you, for your future, for your children future. Wacha niwaambie hii sasa nataka kuwaambia kitu moja. We young generation, if you are there and you have a mtoto mdogo, kijana, mvulana, a boy, a small boy, wacha kusema acha ati atakuwa akuwe kama wanaume wengine. In this life we are, hii generation ni sasa yenye wao watoto wa saa hii, we need to build, no, nataka kutumia Kizungu kuja kwa sababu nataka kutumia maneno ambayo itaingia hawa watu. Tabu Mungu nirudishie hiyo maneno yenye nataka kuambia watu. Okay. Unaona sasa venye sisi tuko. Ati sasa tunajiita young generation. Ati sasa unakuwa uko na kamvulana, mtoto wa kiume akiwa mtoto wa sasa hivi, ati unasema I will only give him food and shelter, akuwe mkubwa kama wanaume wengine. Wacha niwaambie, hawa watoto wa siku hizi, mwanaume kulingana na venye serikali imetufinyilia na si dunia ama kila kitu, si serikali, tuseme venye maisha inapanda. If we don't start doing something for them, ati tunasema ati atakuwa mkubwa aanze kujitegemea, my friend, huyo mtoto he will end up with a lot of problem na atakufa akiwa maskini. Kwa hivyo let us use this advantage. Anza kuonyesha huyu kijana, mununulie kashamba na huko na asijue, muinvestie pia yeye akiwa mdogo, hata unamrahisishia kazi. Ukirahisishia mtoto wako kazi, atakuja na si atakuja kupata mali, atakuja kuendeleza hivyo. Lakini sisi tunakuaga na hiyo na hiyo akili ya kusema hiki kitoto ni kipiki, kikua kikubwa kwenda na huko kitaanza kujitafutia. Walai, wacha niwaambie, mahali imefika, huyo mtoto anafaa kuangaliwa na jicho ya huruma. Boy child saa hii anafaa kuangaliwa na jicho ya huruma. Anza kuinvest juu yake, kwa sababu utamrahisishia kazi. Wacha kusema atakuwa mkubwa. Ni kweli atakuwa mkubwa, lakini ukimrahisishia kazi, nakwambia kila kitu itakuwa shwari kwake, and he will make other, unaona hiyo generation, hiyo itakuwa generation ambayo itakuwa smart. Kila kitu itakuwa rahisi kwa wenye watakuja. Lakini sasa ukikuwa gumu, ati sasa unataka tu mpate chakula tu mkule mlale. Hapana. Mimi nakwambia hivyo kama I'm a parent, I know there is a lot of parents who are watching here. If you use that idea, my dear friend, hawa watoto wetu wakiwa watu wakubwa, tutawakuwa tu kama, imagine, nani hawezi taka kuzaliwa kama familia ya Prezo? Nani hawezi taka kuzaliwa kwa familia iko na mapesa mingi, iko a wealthy family? Ndivyo ndivyo najaribu sasa kukwambia. Hata wewe imagine mtoto wako akikuwa mkubwa, akuta wewe uko na mashamba, uko na magari, uko na makasi mingi, uko na mapesa kwa nini, hata yeye atafurahi. Hata ukimwambia I want you to go be manager of this business, atafurahi. Sasa hiyo ndio kumjenga kiakili, na hata kusoma atasoma vizuri. Kwa sababu atasoma na uoga ya sasa mimi nikikuwa mkubwa nitaangusha baba yangu. Lakini tukisema hivyo ati sasa tunataka kujifanya ati sasa sisi ni mawarrior, tutakuwa mawarrior wa bure. Let us try to work smart for them. They need us. Vijana, tumefinyiliwa for so long. It is up to us now. Tuanze kuwajengea msingi. Hii msingi ni ya maana sana kwa hao watoto wa kiume bwana. Sisi ndio tunaweza sema huyu boy child hataumia tena. Tuanze kutengeneza hiyo life. Pia wao waseme ni kweli baba zetu walikuwa wamejaribu. Pia wao wata continue, they will continue with that morale. So watu wanauliza ati commission ni pesa ngapi? Sijui kwa nini comment zangu zimepotea. Yeah. Unajua siwezi ongea Kikuyu. I know naweza ongea Kikuyu sana, mingi sana. And a very deep Kikuyu. Me, by the way, as I told you, I am a Kikuyu Karinga. Mimi naweza ongea vitu za Kikuyu hapo mshindwe kwani mimi ni nani. Nimewaambia nitakuwa hawa wasee wa Njuri Ncheke.
Lakini I have a lot of people who are watching me. Nikitaka kuongea Kikuyu naendaga kwa ile platform ingine ya Ithe wa Shiko, hiyo ndio inaongeaga Kikuyu, lakini hapa naongea lugha ya Kisugu, Kisugumkuti na Kiswahili sanifu. Oh, watu wanasema nirudie. Benso, Benso, wacha nirudie. Interview ni 28th of July, 28th of July up to 1st August. Location ni Third Queensway House, located in Kauda Street, room 540. Ukifika huko sema umetumwa na Njau wa Qatar. Usiposema utapatana na watu wengine. Kwa hiyo unaona sasa hapo unajua mimi niko live na kuna watu wengi wananiwatch hiyo Kenya, na most kuna broker wataenda kuwagojea hapo. Nimeona hiyo kesi sana, wataenda kuwagojea hapo. Ukichukuliwa utadanganywa na utadanganywa tu, utadanganyiliwa, lakini utajikuta umetumia karibu hata karibu 180. Kwa hivyo enda tu jipeleke, useme mimi nataka kuingia kwa ofisi, nimetumwa na Njau wa Qatar. Hivyo tu list yako itaandikwa, huyu ametumwa na Njau wa Qatar, huyu ni 120, 120, and you will never regret it. Hapo sawa. Company name PGA Manpower. PGA Manpower. Na nimewambia interview kwa sababu itakuwa kubwa. There will be even security provided for you guys. At least kukuwe na mtaratara. So guys, endeni, hii ni big deal kwa nyinyi wote. Enda chukua hiyo opportunity, isikupite. Usiseme 120 eti. Unajua a lot of people, there is a lot of people who have a lot of great idea, but they are very coward to spend money. What if I give this money then he lost? Sisi ni watu tumepoteza watu, pesa mingi because you keep on trying, but this one you are not trying. This is an open job. Iko mpaka inaletwa mpaka kwa live. Nani anaweza kusema anataka agent yake ikuje kuharibiwa jina after this? Hapana. This is a very good job for you Kenyans. Go and grab it. Don't fear anything. And remember, use money to get more money. Saa hii mahali tumefika, vitu safuri ni gumu sana kupata, kwa sababu pia mtu mwenye kampuni, he used money to register so that he can get money. Pia wewe tumia pesa upate pesa, na ukikuja Qatar ni hivyo, life yako inabadilika. And remember, as I told you, you need blessings from your parents. You need blessings. Kama wewe ni mwanaume, you have to agree with your wife. Acha kumwachanisha na madharau. You need blessings from your kids kama uko na watoto. You need blessings from anyone. Ili ukikuja huku, the money you get, you don't spend with slay queen. You don't drink mongei because there is more. By the way, ukikuja ukunywe mongei, you will be deported on dot. Kwa kunaga ujiga. Kushikwa tu hivi ni kudeportiwa. Hakunaga stress. Kuna watu wanakunywa by the way, lakini hawajaishikwa. Na hata kama kunao washashikwa, labda waliachiliwa. Lakini kuna ile kukunywa, unakunywa unadeportiwa. So take that opportunity, and if you have questions, I will answer tomorrow on my live video. I will be coming live until date 27 mpaka hii job mpate. So tutazoeana hapa live na nitakuwa nikijibu maswali. Kama kesho nikikuja nitajibu maswali za leo, nitaziangalia. Na age limit ni 38, lakini nikasema ukiwa na mwili, unajua kuna watu wako na miaka 40 na wako na kamwili kadogo. Ukiona kamwili kako ni kadogo na ni kafit kakopoa, enda interview, kwa sababu hulipi interview. Hulipi interview before upite. Si uende ujaribu. You never know. Hata ukisema uko na miaka ngapi, you never know, unaweza pata hiyo chance. Ukikuja hata ufanye kazi miaka 2 ukuwe na miaka 42, unarudi. Hata waseme sasa wewe umekuwa na miaka huku kuko mpaka na tumuzee tunafanya kazi. Kwa sababu already he make a way, alimake hiyo way. Sasa yeye ni kukaa tu, anakaa ni kukaa naenda narudi. Kwa sababu yeye ako na hiyo, alipata hiyo chance ya kuingia. Niliwaambia ukiingia huku ubehave vizuri, huku utakaa na utakuwa mdosi. So take that advantage, kuja, usiogope, sisi tuko na hatukufi. Sisi tuko, Hatulali njaa, sisi tuko hatuna stress, kwa sababu hata mkikuwa na stress mnakujaga tu kwa YouTube ya Njau wa Qatar na wapatia macomedy hapo na wachekeza, and I tell you we are learning how to speak in good English now. We are not liking talking like this, like this. Okay guys, by the way, unajua kuna watu hawazeekagi mwili. Unajua unaweza kuwa mpaka na miaka 20 na kimwili kyako kinakaa kimezeeka, lakini unaweza kuwa na miaka 40 na bado you are very fit. So we enda tu jaribu bahati yako, we ukipita tu uambiwe, this I think he's one very good, he is qualified, so take his name, take his passport number, it's okay, I think we take this one, thank you. Wewe enda hapo ukifanya hallelujah. Remember, you need blessings even from your pastor if you have pastor. Kama umekuwa ukienda kwa agent unaibiwa, hapa huibiwi. Enda uombe maombi, kila kitu itakuwa sawa. By the way, Six Justin waambia hivyo. Ukiigiza kichwa huku ni hivyo. Unajua venye unaiweka ni kama ni kitu baya, lakini ukiigiza kichwa Qatar hivi, ukuwe na tabia mzuri, huku unaweza kaa mpaka milele na milele ya amina. Unaendaga tu after, unaenda ka vacation unarudi. Hata people will not notice. Kwanza wenye wanaendaga after 1 year, hata watu wanaonaga ni kama tu normal. Unaenda tu, we unaenda vacation, unatengeneza kakazi kako, unarudi tena 1 year. Unatafuta kwa sababu uliigiza tu kichwa. Kuigiza tu kichwa ni ya maana sana. Na kuigiza kichwa ni 120, 120,000. Kuigiza kichwa tu hivi ni 120. Lakini kutoka hai unatoka mpaka na kamita. Alafu unarudi tena. Kampuni ndio inalipa ticket, ukumbuke. Sasa we umekuwa wao, ile kitu unafaa kukua ni kuwa mtu mzuri. Ukiigiza kichwa, uliigiza na 120. After 2 years, kama hutaki kulipa, unajua kama hutaki kulipa ticket, unagojea miaka 2 wanakulipia ticket. Lakini kama unataka kwenda after 1 year, hiyo ticket ni yako. Although you will be sorted 21 days. Hata haikuwagi 20, inakuwaga 3 weeks per year lazima ulipwe annual leave. Annual leave ya 21 days. No, you are right. I know most of you don't know that. For domestic workers, everybody, you have to be paid annual leave ya 21 days. Watakulipia hata ukiwaambia kampuni, sasa nataka kwenda nyumbani after 1 year. Tuseme umekaa miaka 2 ya kwanza. Hiyo miwili ya kwanza, sasa enda nyumbani. Urudi unataka kukaa mwaka mmoja. Ukiambia kampuni I will go vacation, watakulipia ticket, lakini ukikuja they will deduct you, ama ukienda wakati wenye walikuwa wanataka kukulipia, sasa ndivyo unajilipia. Hivyo ndivyo tunachezaga hivi, tunakachezaga hivi sisi. Lakini igiza tu kichwa hivi na 120. Na kwambia ukiigiza kichwa tu hivi, utaigiza kichwa siku moja tu hivi, kuitoa useme sasa ni completely, unaweza itoa mpaka na 30 years after. Ukuitoa hivi unasema nitaitoa sasa nikimaliza miaka 30 Qatar. Hivyo. Kwa hivyo igiza kichwa na 120, kuja upate job, kuja upate pesa. Wacha kushida mkipigana social media eti huyu ni mwizi, huyu ni mwizi. Kila mahali kuna kuaga na mwizi, kila mahali kuna kuaga na challenges, kila mahali kuna kuaga na haters. Sasa nataka mjue, sasa mimi nitakuwa nikiwaambia ukweli, kila mahali kuna wezi, kila mahali kuna haters, kila mahali kuna watu wazuri. You never know who is right or wrong, but if you have God, he will give you a best way to go. And always think your mind. Be you. Don't do because Njau tell you. Don't do because somebody tell you. Yani, make your own decision. Let people advise you, but let your last decision be yours. Usiseme nilichukua decision ya Kimani ama ya Njoroge. Hapana. Sawa. Shadrack Wilson ya Enos, najua mko quarantine saa hii. Sijui kama mmekula sapa, nita confirm, nitawapigia simu nisikie kama mmekula sapa. Shadrack. Hii. Sasa nyinyi mko quarantine saa hii. Kwanza mko 5 star. Wow. Yaani mlikuja quarantine 5 star. Hata hamwezi sema shukrani niliwatafutia 5 star. Eh? Hamukuenda mechanics. Ulienda 5 star. Wow. Yes, haters kama nyinyi Shadrack, kama hamungenisikiza, msikize haters, hamungekuwa huku Qatar. Shadrack Tebu ambia, haters will always be there.
People will always fight me because I tell the people truth. Hii job najua kuna watu walikuwa wamesema tunawagoga 150, lakini jao ni nani? Facebook 120. Yes. Na sikuwadaganyi na muniulize. Unaona hii agent? Unaona the same agent? Kuna watu watakuja na 150. Believe me not, kuna watu watakuja na 150. Mimi sijataja mtu, hapana, lakini mjue hii kazi siwezi fanya peke yangu. Kuna watu wengi watapewa hii kazi, kwa sababu kupata watu 700 usidhani ni jokes, kwa sababu kampuni inataka watu 700. Unadhani mimi, although mimi naweza wapatia hao watu 700, si mko hapa, platform ni kubwa, eh? Lakini pia yeye Mungu hawezi nipatia kazi hiyo peke yangu. Kuna watu wengine watapewa, lakini watakuja mpaka na hiyo 130. Sasa choose who to take you wisely, sababu mimi nataka mtu asaidike, kwa sababu ninawapenda na ninawajali. Sasa nikiongea sana, kesho nitaongea nini mpaka date 27? Si hata nyinyi mkubali tu nilale sasa niende Mugithi. Si mnanipenda? Guy, si mimi nawapenda? Si tunapendana? God bless you so much. Shadrack amesema asanti, karibu sana. Na nitawapigia nijue kama mmekula supper. Hata nitawatumia message tu saa hii after nimetoka live. Na usalimia hao mabeste wengine, waambie sasa waanze kuhesabu siku za kutoka quarantine. Hamuta shida quarantine, ni mkuje tuchomeke na jua pamoja. Kwa sababu na nyinyi si wadaganyi, jua iko. Lakini nimeona leo kumekuwa na weather ingine kali. Kulikuwa karibu kunyesha. Mimi hata nilikuwa nadhani kutanyesha. Unaona sasa hiyo dalili ya mvua ni mawingu. Mjichunge sana kwa sababu ile baridi inakuja kuwagoga. Kwanza hawa watu 700. Ile baridi inakuja kuwagoga. Mko na bahati watu wanapeagwa uniform na nini? Na majackets kwa sababu ya baridi. Huku baridi inakuwaga mzito, lakini afadhali baridi you can control it with your clothes. Lakini jua, oh, you cannot stay naked. You are in Arab country, my friend. You don't stay naked. You stay covered until your nose. No, this for women, not for men. Men, you can stay. Hata by the way, hata mwanaume haruhusiwi kwenda na vest eti hivyo unatembea mahali kuna wanawake. No, you have to behave. Kama ni accommodation, kaa uchi. You are allowed. Yeah? Lakini si uende ati nje na hizo mavesti zenu mnaendaga kujionyesha. Not everybody will allow you to go like that. Yeah? No. Zainab Dhwahil, sasa hiyo uoga ndio inafanyaga msipate kazi, kwa sababu unasema ati ita backfire. Backfire aje? Hebu uliza akina Shadrack, wao walituma pesa lini? Ilikaa mpaka lini mpaka wakakuja? Nothing will backfire. Process is what matters. Patient is what matters. And you have to respect the process. Hii job inataka process. Watu wa bike, watu wangu wa pikipiki, wa delivery, wenye mnakuja date 20, tebu ambia mlituma pesa lini. Lakini ni step by step. You have to respect the process and you have to respect the hiyo nini, the company decision. Ikisema mnakuja date 20 ni hiyo, kwa sababu unajua mambo imekuwa mingi kwa sababu ya quarantine. Quarantine imeleta shida sana. Akina Shadrack, you are my witness. Kwanza Kenya mumewekewa red alert huku Qatar. Kwa ile nini, Shadrack, nataka kama unaweza ongea uambie watu ni ukweli hapa. Hawa walikuwa wamekuja na nini ya siku 7, quarantine ya siku 7. Pale kwa immigration hawangepita. Let me use your name kwa sababu it is a true, nataka wajue. Kwa sababu mimi hakuna kitu huaga na ficha. Literally we didn't know the time that quarantine ilibukiwa on date 12 wakachange, na tulikuwa tumebook before. So walichange, Kenya ikawekwa red alert. Kuwekwa red alert, hawezi pita pale airport kwa immigration. They were almost deported until the morning. Hiyo pesa hiyo ikakuwa rebooked, wakalipiwa ya 10 days, kwa sababu Kenya nao kwa hoteli lazima mkae 10 days kwa sababu mko kwa red alert. Labda hata maagent hawajui hivyo. Kwa hivyo kama wewe ni agent uko Kenya unataka kubukia mtu nini quarantine, lazima ubuku ya 10 days, although itakuwa mpaka kwa system, kwa sababu Kenya tuko red alert. Red alert ni kusema you cannot, kwa sababu Kenya ni kama kuko na corona sana, you cannot stay for 7 days in quarantine. Kama ni hoteli lazima ikuwe 10 days. Kuna watu wanakaa 7 days from another countries kama haijawekwa red alert. Lakini kama ni Kenya, Tuko red alert kwa sababu ya corona. So kwa hoteli lazima ikuwe 10 days. Na hiyo kitu ndio ilifanya kina Shadrack wasumbuliwe sana Hamad. You can, huku hakunaga ati wacha tukupee kitu tupite. No. Although hata airport ya Kenya ni gumu sana, sijui ni gumu sana wafanye hivyo. Kwa hivyo na kama wewe ukitaka kutake advantage vizuri sana, usiende quarantine, kwa sababu quarantine si wadanganyagi. Watu huwaga wanalipa 50 50 50, kampuni 50 50, 50% na nyinyi 50%. Ukitake advantage udungwe sindano, you will not go quarantine. Ukidungwa first dose ni hivyo, second dose ni hivyo, unamaliza, uko na certificate. Huyu jamaa huyu ametoka Kenya lakini amedungwa vaccine zote mbili, ni hivyo, wewe hutaenda quarantine, advantage kwako. Kwa hivyo msiogope kudungwa. Hii kudungwa iko na advantage. Kama mimi saa hii nimedungwa kwa sababu nikienda vacation sitakuja kurudi kwenda quarantine. Mimi nitakuja kama nimeanza kazi direct. Ni kupimwa tu, lazima by the way ukienda vacation kama uko Qatar na hujui, hata kama umedungwa lazima upimwe na ulipe 300. Sijui kama ilipanda ama ilishuka. Lazima upimwe within 72 hours ya kutravel. Na kupimwa lazima ulipe saa hii hata kama umedungwa. Lakini ukienda Kenya pia ukirudi lazima tena upimwe tena. Ukuwe na hiyo certificate ya 70, ya before 72 hours. Lakini ukiwa umedungwa hutaenda quarantine. That is advantage kwa sababu hakuna kitu utalipa. Quarantine sio free, lazima ulipe. Unajua huyu hasijui kama umejua red alert inamaanisha aje huku. Hiyo mikutano ya siasa ni kweli watu wanaenda, lakini hiyo ndio inafanya sasa mkuwe mumewekewa red alert kwa sababu hamna social distance. Kama mnaenda mikutano ya kisiasa na bado kuna corona, hamwezi leta corona country ya wenyewe. Ndio maana mmewekewa red alert Qatar. Kukuja mnakuja, lakini lazima uwekewe quarantine yako ikuwe different na other people's 10 days. Na hiyo sasa ukiwa 10 days, the more money unatumia. Kai, lakini nimeongea sana. Sitaongea tena, kwani kesho nitaongea nini? Mtu mwenye anauliza namba, nikikupea namba, hiyo namba haitakusaidia. Sasa nikipeana namba haitawasaidia kwa sababu itapigwa 500. Lakini ukijipeleka ofisi ni hivyo tu. Enda tu, ujipeleke hiyo wakati wa interview, siku ya interview jipeleke, ni hivyo. From there tupatane kwa nini, kwa groups. Ukienda tu, ukienda interview ukuja kwa group zako zote mbili, na kama ya kwanza ni imejaa, ya pili imebakisha kidogo tu imejae. Ikijaa hivi ya pili nafungua ya tatu. Ukienda interview niandikie jina yako hapo, niandikie jina yako hapo, niandike kwa list. Nikiandika kwa list na namba yako, sasa nitakuwa nikikutumia message, unitumie passport number, hivyo hivyo tu, ili itakuwa rahisi. Tukifanya kazi na group inakuwaga rahisi sana sana sana. God bless you. Shadrack, mtachukuliwa sample mara mingi. Lazima uchukuliwe sample kwa sababu umetoka Kenya by the way. Kwa hoteli lazima ukae kuchukuliwa sample. Sample, sample, sample. Kwa hivyo kuko hivyo, hakuna kitu ya kuficha. Kwa hivyo kama unataka, kwa hivyo kama wewe ni agent na unaniwatch, kwa sababu najua ma agent mnaniwatch sana sana siku hizi, ujue kama ni kubook tiki, ni kubook nini, ni lazima ikuwe 10 days. Kenya mumewekewa red alert airport, lazima uende quarantine ya 10 days. God bless you so much. I love you so much. Tupatane kesho the same time, the same channel, the biggest channel, the biggest Kenyan channel in Gulf. Na usidanganywe ati kuna ingine. This is the biggest channel in Gulf. Number one biggest channel. YouTube and Facebook ni Njau wa Gulf. Njau wa Gulf on Facebook, Njau wa Qatar on YouTube. There is a reason why nilisifanya different. YouTube ikuwa ni Njau wa Gulf na YouTube ikuwa ni Njau wa Qatar, Facebook Njau wa Gulf, YouTube Njau wa Qatar, sorry. God bless you so much. Interview nimesema ni Third Queens Way House located in Kaunda Street, room 540. Na ni hii video kama umekuja saa hii nitaiweka YouTube kama kawaida. Bye bye. Finish.